Karibu mpenzi mfuatiliaji wa Music Life TV. Leo tumekuandalia somo la hatua za kusoma muziki au wimbo, na mafunzo hayo yataletwa kwako nami mwalimu Ayubu Ronald Rwegasira, mwalimu wa muziki na mpiga kinanda. Kusoma muziki kunahusisha kuelewa alama za muziki na kuzitafsiri ipasavyo. Tuna hatua za kutusaidia kusoma noti za muziki kwa ufanisi. Fuata hatua zifuatazo kusoma muziki au wimbo. Kabla tujaendelea, kama ni mara yako ya kwanza, karibu bonyeze alama ya subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu pindi zinapokuwa hewani. Lakini pia karibu ulike, ucomment na ushare ili mafunzo yetu yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Fuata hatua zifuatazo kusoma muziki au wimbo. Hatua ya kwanza, tambua mistari na alama za klefu. Hatua ya pili, tambua alama ya ufunguo husika. Hatua ya tatu, tambua majina ya noti kwenye mstari ya muziki. Hatua ya nne, elewa alama ya wakati ya wimbo husika. Hatua ya tano, tambua thamani ya noti na rhythm ya wimbo. Hatua ya sita, tambua mapumziko katika muziki. Hatua ya saba, soma alama za nguvu na mtindo wa kupiga noti. Hatua ya nane, elewa kasi ya muziki, tempo markings. Hatua ya tisa, soma wimbo, fuata solfa na mapigo kwa usahihi. Na hatua ya 10, fanya mazoezi polepole kisha ongeza kasi mpaka utakapokuwa mwimbaji bora wa muziki kwa kufuata solfa pamoja na mapigo. Tukianza kupitia hatua moja moja kwa haraka. Hatua ya kwanza, mistari ya muziki ina mistari mitano na nafasi nne, na C clef na clef huamua sauti ya noti, na huwa tuna treble clef au G clef ambayo inatumika kwenye sauti za juu, bass clef ambayo inatumika kwenye sauti za chini, hali kadhalika C clef ambayo inatumika kwenye huwa inatumika kwenye muziki. Hatua ya pili, tambua alama ya ufunguo husika. Tulijifunza kifupisho cha kuzikariri hizi funguo: gari dogo analo ema basi furahi. Lakini pia unaweza ukatengeneza kifupisho chochote, lakini unachotakiwa cha msingi, lazima alama ya funguo iwe kiganjani mwako. Ukishika wimbo wowote unajua huu ni ufunguo C, huu ni ufunguo G, huu ni ufunguo B, huu ni ufunguo E na kadhalika. Hatua ya tatu, tambua sehemu ambako, tambua majina ya noti kwenye mstari ya muziki au tambua do ya msingi ya wimbo inapoanzia. Kwa mfano ukishasema huu wimbo ni ufunguo G, kwa moja kwa moja unajua kwenye G clef, G iko wapi? G ipo kwenye mstari wa pili. Kwa hiyo hapa ndo do ya msingi ya G itakuwepo hapa, na baada hapo tutazipanga solfa nyingine, do, re, mi na kadhalika. Hali kadhalika kama tunarudi nyuma, do, si, la, so na kadhalika. Kwenye kitambulisho cha sauti za chini hali kadhalika, kwa sababu tumeshasema ufunguo wetu, wimbo wetu ni ufunguo G, tutatafuta G ilipo, tutakuta G ipo kwenye nafasi hii hapa. Kwa hapo nitakuwa do ya msingi wa G. Baada hapo tutazipanga solfa zetu kwa kuzingatia mstari nafasi, mstari nafasi. Hatua ya nne, elewa alama ya wakati ya wimbo husika, ambako hapa kuna alama nyepesi za wakati na alama mchanganyiko za wakati kama ambavyo tumejifunza katika sura ya 8 ya mafunzo yetu. Na kwa kuzingatia, kwa ufupi, unaweza kukutana na alama kama hii 2 ya 4. 2 ya 4 manake kuna mapigo mawili ndani ya baa moja ambayo noti zinazounda pigo moja ni robo noti. Noti zinazounda pigo moja ni robo noti. Au tukikutana na 4 ya 4 manake tuna mapigo manne kwenye baa zetu au kwenye kipimo chetu, lakini thamani ya pigo moja ni robo noti. Nimesha ya juu ina alama ya namba ya juu inawakilisha idadi ya mapigo, lakini namba ya chini inawakilisha aina ya noti ambayo inatumika kuhesabia pigo moja. Baada ya hapo, hatua ya tano, tambua thamani ya noti na rhythm ya wimbo. Tambua thamani, namna ambavyo utaweza kuzipiga zile noti ambazo zinaunda wimbo wako.
Zinaunda wimbo wako, kama ni noti nzima inapigweje, nusu noti inapigweje, robo noti inapigweje, kinane kinapigweje, nusu kinane kinapigweje. Na watu wengi sana kwenye mziki huwa tunakwama hapa. Mtu utakuta anajua kabisa hii ni la, hii ni so, hii ni re, hii ni mi, hii ni fa, lakini anashindwa kutambua hapa inapigweje, kwa nini wimbo unaenda hivi. Na hii inatokana kwa sababu watu wengi ni wavivu sana kufanya mazoezi ya mapigo mara kwa mara. Ukiangalia, ufuatilia katika mafunzo yetu, kuna mazoezi mengi sana ya mapigo. Hakikisha unajiimarisha kwenye mapigo ili usiwe muhanga wa kushindwa kusolve wimbo kwa sababu ya kutokujua mapigo ya wimbo. Hatua namba 6 ni kutambua mapumziko katika muziki, ambapo mapumziko huwa na thamani sawa na noti. Kwa hiyo kama unaelewa thamani ya noti, hali kadhalika utatambua, utaweza kupima vile vile mapumziko yake na kuweza kuimba wimbo. Hatua ya 7, soma alama za nguvu na mitindo ya kupiga noti. Sio nyimbo zote hutumia dynamics, lakini nyingi za kiufundi na nyimbo nzuri hutumia dynamics, na tumejifunza katika somo la 9, somo la mwendo. Unaweza ukazipitia vizuri ukajua au ukazielewa vizuri zaidi kwamba forte ni kwa sauti zaidi, ni kwa sauti ya kati, hali kadhalika piano kwamba ni quiet, punguza sauti, na alama nyingine nyingi ambazo hata kwenye hii kielezo hazipo, utazikuta katika somo la 9. Hatua ya 8, elewa kasi ya muziki, ambayo nao pia tumejifunza katika somo sura ya 9, ambako kuna namna ya kuonesha kwa kutumia namba kama hivi kwamba hii huashiria ni mapigo, ni kuna mapigo 60 ya robo noti ndani ya dakika moja, kana kwamba kuna robo noti 60 ndani ya dakika moja. Hali kadhalika pia mapigo haya huweza kutumika kwa kutumia maneno ya Kilatini kama tunavyoona hapo largo, larghetto, adagio, andante na kadhalika. Ili uweze kuelewa vizuri, naomba ukapitie sura ya 9 ili uweze kuelewa vizuri kuhusu mwendo. Lakini hatua ya 9 sasa, sababu tumeshavipitia vitu vyote vya msingi, itabidi uweze kusoma wimbo. Na ili uweze kusoma wimbo, tutaanza kupitia zile hatua za mwanzo kama kadi ambavyo wimbo huu unazo. Hatua ya kwanza tunaangalia ni kipande cha sauti za juu ni G clef A. Kwa hiyo hapa ni sauti ya kwanza na sauti ya pili. Sawa. Ufunguo gani? Kumbuka ile harmonic gari dogo analo ema basi furahi. Hii ni ya kwanza kabisa, kwa hiyo ni G. Kwa hiyo hii ni ufunguo G. Baada ya hapo tutakuja alama 4 kwa 4 ya 4 ambayo hutuonesha ni alama ya wakati. Kwa hiyo hapa itakuwa inaashiria kwamba kila baa yetu ina thamani ya mapigo 4 na kila pigo moja ina thamani ya robo noti kama ambavyo hii 4 chini hapa inamaanisha. Kwa hiyo tuna mapigo 4 ndani ya kila kipimo. Baada ya hapo tulisema inabidi tujue thamani ya noti ambazo zinaunda wimbo na tuweze kupiga mapigo ya wimbo. Kwa hiyo tutapiga mapigo ya kipande hiki cha wimbo ambacho tumekiteua na nitapiga sauti ya kwanza. Kwa hiyo utaanza hapo, utakuta ni 1 1 1 1 2 1 2 1 1 1 1 2 1 1 2 1 2 1 2. Hapo unakuwa umepiga mapigo ya nini? Ya wimbo. Baada ya hapo unaanza kuingiza sauti sasa ili kuimba wimbo wenyewe. Mi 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 so so fa mi do mi mi re mi mi so so fa mi. Sana umenipata. Kwa hiyo unapiga kwanza mapigo, kisha mapigo unaelewa. Baada ya hapo tunaingizia solfa. Kuingizia solfa ni rahisi zaidi kama unaelewa mapigo yanaendeje. Baada ya hapo sasa kwenye hatua ya 10, fanya mazoezi kwa polepole kisha ongeza kasi. Baada ya kuwa umeshaweza unazimba solfa, sasa toa solfa, weka maneno. Mbali kule na sikia malaika wa mbinguni. Nadhani utakuwa umenielewa vizuri hatua za kusoma wimbo au muziki.
You can't achieve it if you have not started. Hauwezi kufanikiwa kama bado hujaanza. Kama hujapitia, hujaelewa kitu, hakikisha unajifunza, unaweka mipango yako ya kujifunza ili uweze kufanikiwa au kufika pale ambako unahitaji. Kama ni mara yako ya kwanza kufuatilia, hakikisha umebonyeza alama ya subscribe ili wa kwanza kupata mafunzo yetu pindi yanapokuwa hewani. Lakini pia karibu kulike, comment na kushare ili mafunzo yaweze kuwafikia watu wengi zaidi. Asante sana, uwe na wakati mwema.